Ya kampuni ya sukari ya Mumias imeanza kupigwa mnada baada ya kampuni hiyo kushindwa kulipa malimbikizi ya mishahara na madeni ya wafanyikazi wake. Wakulima wa kiwanda hicho sasa wameweza kuzuia mali ya kampuni hiyo kupigwa mnada, ikiwemo magari ambayo tayari yalikuwa yameorodheshwa. Kuanzia juzi, wakulima wamekuwa wakiwazuia mawakala hao kuweza kuingia katika kiwanda hicho, wakidai kwamba wamekiuka makubaliano ya kusubiri malipo hadi kiwanda hicho kipate mudhamini. Na ili kuweza kupata taarifa hiyo kwa kina, mwenzangu Willy Lusige ako kwenye kiwanda hicho kufuatilia. Hujambo Willy, hebu tujuze hali ya atiati ama namna gani katika kiwanda cha Mumias?
Na sijambo Lofty, kama ulivyotaja tangia mwanzo ni kwamba kumekuwa na ile hali ya sintofahamu katika kiwanda cha Mumias, ambapo wale madalali wamekuwa wanajaribu kuja kuchukua ile mali ambayo inamilikiwa na kiwanda hiki ili kuweza kujilipa labda au kuwalipa wale wateja wao ambao wamekuwa na madeni. Na changamoto kubwa imekuwa ni kwamba pale ambapo wanataka kupiga mnada hadi baadhi ya yale magari ambayo yanatumika katika shughuli za kila siku za kiwanda hiki, ambapo imeonekana ni hatua ambayo italemaza zaidi ile hali ya kuhakikisha kwamba labda kiwanda cha Mumias kinaweza kufufuka na kuanza kuzalisha sukari kama ilivyokuwa, tukikumbuka kwamba juma lililopita walikuwa wamesema kwamba wataanza ile shughuli, lakini bado wako katika mchakato wa kuhakikisha kwamba kiwanda hiki katika siku za usoni kinaweza kuanza tena na kuzalisha sukari. Lakini kile ambacho tumefika hapa leo ni kuzungumza tu na wale washikadau, wakulima pamoja na yule mkurugenzi wa kiwanda hiki, labda aweze kutupatia picha kamili kuhusiana ni kitu gani ambacho kinafanyika. Na sitoandikia mate ili hali wino upo, nitazungumza tu na mmoja wao. Naomba usonge karibu, labda utufahamishe jina na utuambie ile shughuli ya kupiga mnada bidhaa au mali ya kiwanda hiki imekuwaje.
Kwa majina mimi naitwa Boniface Manda, mwenyekiti wa shirika la kijamii ambalo linajulikana kwa jina Bunge la Haki, Usawa na Maendeleo. Mimi pia ni mkulima wa miwa na mkaazi wa Mumias. Nataka niseme ya kwamba Mumias Sugar Company ni kampuni ambayo inategemewa katika Kakamega County na Kenya nzima. Na tunajua ya kwamba economy yetu ya Kakamega County inategemea miwa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba sisi tuta protect kiwanda chetu cha Mumias Sugar Company kwa sababu hiyo ndio livelihood yetu. Na leo tumesikitishwa ya kwamba kuna mfanyakazi mmoja ambaye alikuwa akifanya hapa kazi kwa jina Pamela Luta ambaye ameenda kotini na anataka ku auction Mumias Sugar Company. Sisi tunasema hiyo hatutakubali kwa sababu kampuni hii serikali ya Kenya iko na shares za 20% na hizo shares serikali inashika on behalf of wananchi ambao ni sisi. Na pia sisi kama wakulima tuko na miwa yetu ambayo tumeleta hapa na tunajua ya kwamba hatujalipwa na tumevumilia. Kwa hivyo hatuoni ni haja gani mtu akuje hapa ku auction vitu zetu.
Manda, acha nikuulize tu, labda wale madalali wamekuja wamesema wanataka kuuza vitu gani katika kiwanda hiki?
Sisi tumesikitishwa kwa sababu juzi tumeona list ya magari ambayo yanataka kushikwa na auctioneer, magari 9, na gari moja ukiangalia wameweka kama Nissan double cab wameweka shilingi 400,000. Suzuki wameweka shilingi 150. Na hiyo ni kama kushika mali ya Mumias Sugar Company na kwenda kutupa, kwa sababu lile deni ambalo tunasikia wanadai Mumias Sugar Company ni milioni 13. Na wakienda wauze hayo magari hata fetch 3 million shillings. Kwa hivyo tunajua hiyo wanataka waende wauze hizo vitu tena warudi kushika vitu zingine ili wahakikishe ya kwamba Mumias Sugar Company imeanguka. Na tunajua ya kwamba wale watu ambao wanachunguzwa sasa katika Mumias Sugar Company ndio wale watu ambao wanasukuma ili Mumias Sugar Company iweze kufungwa. Mimi nataka niseme hivi, kama serikali ya Kenya imezungumza na Commercial Bank ambayo inadai Mumias Sugar Company, imezungumza na Ecobank ambayo inadai Mumias Sugar Company, na haya mashirika yote yamekubali kungoja wasidai Mumias Sugar Company mpaka Mumias Sugar Company kuwe stable. Kwa nini mfanyakazi wa Mumias Sugar Company ambaye amebenefit hapa katika Mumias Sugar Company akuje ku auction mashine ya Mumias Sugar Company? Kwa hivyo sisi tunasema kama wakaazi wa hapa hatutakubali jambo hilo litendeke tukiwa hapa. Tunakubali tutakufa hapa, lakini hakuna mtu ambaye atabeba mali ya Mumias Sugar Company. Huu ndio uhai wetu.
Asante Manda, wacha kwa sababu ya muda, wacha nizungumze kidogo tu na ambaye ni mkurugenzi wa kiwanda hiki cha Mumias. Najua wewe umekuja kwa miezi mitatu iliyopita, labda hii hali ya kupiga mnada mali yako ama ya kiwanda hiki imekuwaje? Nasikia pia umeathirika, gari ambalo unatumia sasa itakuwa ni vigumu, manake linafaa pia kupigwa mnada.
Asante na karibu Mumias. Mimi kwa majina naitwa Patrick Chebosi. I'm the acting CEO for the last 3 months. Ile kitu nataka kusema, nashukuru hii kiwanda imekuwa na shida Na tulikuwa tumekaa chini tukaona tunafanyaje kufufua hii kampuni. Mimi nimetoka Kwale Sugar Company ambao tumejenga huko factory imefanya vizuri. Sioni shida ya Mumias ila ni hatuna miwa, na ndio nilikuwa naweka mikakati ya kuweka miwa, na hata juzi tulikuwa tumepanga tuanze kiwanda tuone kama tunaweza kurokota miwa hapa na pale, alafu tuanzishe kiwanda. Lakini vile mwenzangu amesema, nimeshikwa na butwa kuona ya kwamba ile efforts tunajaribu haiwezekani kwa sababu hii magari ambaye tunatumia saa hii naona kama inashikwa. So hata saa hii sina gari, siwezi kufanya kazi lolote na hakuna kitu itaendelea tukienda hivi hivi. Mumias iko madeni, tunakubali italipwa, na Mumias italipa madeni kama imesiaka sukari. Bila kusiaka sukari ile hata bailout tunaongoja, tunashukuru serikali inaweka mikakati ya kukusaidia, lakini hiyo pesa hata ikuje bila hii kiwanda kuamuka kusiaga, hiyo madeni tutalipa, lakini ingine itaendelea kuongezeka.
Na labda nikuulize tu, una hofu kwamba hawa sasa wakija wachukue magari pia, unajua madeni ya Mumias ni mengi, labda pia wale wengine watakuja waanze kuchukua vitu vingine, ambayo itakuwa ni hatua ya kumaliza kabisa kiwanda kikiwa katika hatua yake ya mwisho ya kuanza kusaga miwa.
Hiyo ni kweli Lofty Matambo, tuko na hiyo wasiwasi ya kwamba hii ikienda saa hii Mumias iko na debt ya zaidi ya bilioni 17. Sasa hii deni yote na interest inaendelea, tusipo jaribu kuarrest this situation itaendelea kuwa mbaya. Lakini la kufurahisha ni ya kwamba tuko na resources, tuko na ability ya kuamsha Mumias.
Nikimalizia tu kwa sekunde 30, labda tutarajie kiwanda kitaanza kusaga miwa lini?
Hata saa hii tuko na mpango na hata wafanyikazi wamejipanga, watoto wao hawajaenda shule, wako nyumbani kwa huu muhula, lakini ilikuwa tuanze last week tarehe 29 mwezi wa 8, lakini transporters wakawa na hofu mafuta itaenda juu, na kweli tumeona imeenda juu. Hata saa hii tukikata miwa hatuna hakika hiyo miwa itakuwa transported ifike hapa kwa kiwanda.
Lakini tuna matumaini kiwanda kitaanza.
Tuna matumaini kwa sababu tunaendelea kama management ya Mumias. Hivi karibuni mtasikia tuko na at least kuna step na tuko na maoni, tutakuwa na kitu ya kumwambia.
Asante sana. Kwa sababu ya muda nitaomba tu nikukate hapo. Kwa hivyo wanavyoona watazamaji wetu na Matambo kwamba ile hali bado si nzuri katika kiwanda cha Mumias, lakini wako katika hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba kiwanda hiki kitaanza kusindika tena miwa na kutengeneza sukari. Tutakuwa tunajenga kibanda hapa kuhakikisha kwamba tunawafahamisha wote yale yatakayokuwa yanajiri kadri siku inavyosonga. Lofty.
Na